GB, tuanzie na hili. Young Africans wameweka hadharani wachezaji ambao wanaandamwa na majeraha, huku Ahmed Ally awajibu Yanga na kusema ya kwamba wasitie huruma, si muda wa kuweka visingizio, wachape kazi. E bana, Ibra Baka nje, Chadrack Boka nje, Depu nje, ni kama Young Africans safari ya kuukosa ubingwa inaanza sasa.
Unajua sababu zimekuwa nyingi, umeelewa bwana? Sababu zimekuwa nyingi. Wewe haiwezekani una majeruhi watatu, sawa? Yaani una majeruhi watatu, una majeruhi ya Depu, una majeruhi ya Edmund John, una majeruhi ya Chadrack Boka, sawa? Chadrack Boka tunamuona sasa hivi achezi, mbadala wake ni Chabalala, ndio anayecheza muda wote. Pale namba 3 wana mtu anaitwa Farid Musa, wanamua wenyewe. Lakini Farid Musa ni beki bora namba 3 ambaye hakuwahi kutokea katika nchi hii. Si umeelewa? Yaani Farid Musa kama angekuwa anatumika sasa hivi timu ya taifa, tungekuwa tunamtumia nani? Tunamtumia Farid Musa, alikuwa yuko vizuri. Yaani design ya Farid Musa namba 3 yake ni sawa sawa na Dickson Kibabage. Nixon Kibabage. Kwa sababu Kibabage ana uwezo, ni versatile player. Ndio sawa sawa na Farid Musa. Farid Musa ana uwezo wa kucheza namba 10, Farid Musa ana uwezo wa kucheza winga kushoto, Farid Musa ana uwezo wa kutokea winga ya kulia, Farid Musa ana uwezo wa kucheza hata namba 8. Lakini na hata nani Nixon Kibabage ana uwezo wa kucheza namba 10. Nixon Kibabage hata wakati anakwenda wapi? Anakwenda Algeria, Defal Jadid, alikuwa anacheza namba 10, anacheza namba 3, anacheza namba zote. Hawa wachezaji wamekuwa converted na mwalimu huyu ambaye ni nani? Unamjua wewe mwalimu aliwa convert Farid Musa pamoja na Nixon Kibabage? Nasruddin Nabi ndio aliwa convert hawa watoto.
Sawa, kipindi wako Yanga Africa.
Umeelewa? Kipindi wako Yanga Afrika ndio amewa convert hawa wachezaji. Si umeelewa? Akawa anatumika vizuri tu Farid Musa. Lakini mwisho wa siku mpaka leo hii haijulikani Farid Musa yuko wapi, anawekwa benchi, achezi. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukasema una majeruhi ya nani ya Chadrack Boka na wakati una Chabalala afu una Farid Musa. Una vile vile Kibwana Sawa Shomari ana uwezo vile vile wa kucheza kama ni namba 3, alishakuwa converted vile vile. Ana uwezo wa kucheza namba 3. Kwa hiyo wasafute visingizio wao, wameona timu yao sasa hivi imecollapse. Timu ile imechoka. Umeelewa? Na lishapo walioifanya dirisha dogo ni uongo. Depo ameumia mechi gani?
Tujawekewa wazi kwamba aliumia kipindi gani.
Umeelewa? Depo mpaka anatolewa pale mechi na Azam ile pale mechi imeisha, yuko vizuri. Kaumia saa ngapi? Na maana hivi ni visingizio tu anaweka. Sasa tuje hiyo Simba. Wao na majeruhi watatu, sisi tuna majeruhi watano.
Young Africans wahesabia wanne pamoja na Job
Umeelewa? Sisi tuna majeruhi watano.
ambaye wa kwanza ni
Umeelewa? Kuna golikipa kwanza Kamara ni majeruhi, Yakubu majeruhi msimu mzima majeruhi, Yakubu Suleiman.
ambao ni msimu mzima tena.
Umeelewa? Tuna majeruhi Wilson Nangu msimu mzima hatakuwepo. Tuna Hamza msimu mzima hatakuwepo.
Kuna Bajaber
Sasa ona kuna Bajaber msimu mzima hatakuwepo. Sasa wewe unazungumzia wachezaji wako wawili au watatu wamepata mchezaji anakaa wiki mbili useme tena nani? Ila hao wanatafuta sababu kwa sababu hata mwaka jana umeona walipoteza na TRA wakapoteza na nani? Na Azam, mpaka ikaamua ile timu iuzwe. Sababu timu yoyote ukiifunga Yanga tu inauzwa.
inabadilika.
Inabadilika. Umeelewa? EF iliuzwa. Umeelewa bwana? Tabora ndio hiyo nayo ishafanya nini? Ishauzwa. Kwa hiyo wao wasilete visingizio. Wanachotakiwa wapambane, wacheze nini? Wacheze mpira. Timu umesajili wachezaji 30. Haina haja ya kutoa malalamiko ya majeruhi majeruhi. Mbona wasemi? Kuna wachezaji wana majeruhi makubwa pale wamewatumia mpaka sasa hivi wamewaharibu kabisa. Mfano mtu kama Mzinze. Mzinze majeraha yake alitakiwa asicheze kwa sasa hivi. Inawezekana hata msimu apumzike ili alikave mwakani arudi, lakini wakataka kumtumia mechi na FAR Rabat, mechi ikawa ngumu akaharibu, akaenda kufanywa tena upasuaji mara ya pili.
Pale pale karibu.
Pacome yule pale na sikufichi, yule Pacome ni majeruhi.
Bana GB upauzuzwa.
Pacome ni majeruhi, mimi ndo nakwambia. Pacome mimi mwanangu. Pacome ni majeruhi.
Amekwambia kwamba
Umeelewa? Yaani Pacome hata ukimwangalia, Pacome ni majeruhi ila anacheza kwa kutumia nini? Kwa kutumia ganzi.
Kwa kutumia na ganzi ndo nini?
Ganzi. Umeelewa? Sindano hizi za ganzi, yaani za kutuliza maumivu ndo anacheza.
Anachoma ndo anaingia.
Umeelewa? Ndo anaingia uwanjani. Lakini Pacome mimi nakwambia ni majeruhi. Muangalie juzi alivyoingia. The way alivyokuwa anacheza unamuona kabisa Pacome kuna kitu anakilinda katika nini? Katika mwili wake. Kwa hiyo majeruhi wa kweli wanao, lakini hao wengine wanatudanganya danganya. Sasa wasilete propaganda, tunachohitaji watu wapambane, na waliambiwa ligi ni marathon. Wao walijua kwamba hizo pointi 5 walizokuwa wanaongoza ligi imeisha, wao tayari ni mabingwa. Lakini mwisho wa siku washadondosha 2 na kesho na TRA wanadondosha tena 2 au 3.
TRA wa kumfunga ngapi?
TRA kwani mwaka jana alimfunga nani? Yanga alifungwa na nani? Sasa afadhali Azam kafungwa 1-0, mwaka jana alipigwa chuma 3 na TRA. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo unamuona kwa performance.
Kwani au kwa sababu imebadilishwa jina? Ile ile ndo Tabora ile.
Wale wale wanatoka Tabora, wazee wa nyuki. Sasa hivi wamebadilisha jina, wanaitwa nini? TRA, Tanzania Revenue Authority. Na ile sisi ni timu yetu, tunaishangilia TRA kwa sababu ni timu ambayo inaendeshwa na kodi za Tanzania.
Kabla tujafika kwa TRA, tuangalie majeruhi ambao wanayazungumzia Young Africans. Alafu tuangalie majeruhi ambayo wanayazungumzia Simba. Young Africans wanazungumzia majeruhi ambayo Depu anaanza kikosi cha kwanza, tunamzungumzia Baka ambaye anaanza kikosi cha kwanza, ameumia Dickson Job, ameumia na Ibra Baka, mabeki tegemezi ya Young Africans. Huoni pigo hili?
Ibrahim Bacca ameumia tu injury ya kawaida, ametoka akaingia nani? Akaingia Frank Assinki. Lakini kwa Dickson Job naye vile vile alikuwa na majeraha yule ya muda mrefu, sema alikuwa anacheza nayo.
Job naye pia
Sasa siku ile ndo amekutana na mwamba, amekutana na chuma, kwa sababu mabeki wa Yanga huwa hawafikiwi. Yaani timu nyingi zikicheza na Yanga, Yanga inakuwa inashambulia muda wote, hawapati kashikashi.
hawapati kashika.
Sasa ukishakutana na mechi intensity, unajua majeruhi yanasababishwa na game intensity. Umeelewa? Sasa game intensity inapokuwa kali ndio inaopelekea kwamba majeruhi sasa anafanya nini, anaonekana. Na ndio maana hata Simba majeruhi yanakuwa mengi kwa sababu Simba anapata lili game intensity.
Anafikiwa.
Anafikiwa. Lakini Yanga huwa mara nyingi mechi zake zinakuwa rather fair. Mfano Yanga akikutana na Singida rather fair. Yanga akikutana na Dodoma Jiji rather fair. Kwa hiyo unakuta mechi nyingi anakuwa hafikiwi. Sasa akikutana na mechi watu wanafika. Mfano ile na Simba Job imeonyesha injury zake ziko wapi. Si umeelewa?
Sahi.
Mechi ile na wale Waarabu sawa, imeonyesha injury ya Pacome iko wapi. Na mechi ya TRA na itaondoka tena na mtu mwingine.
Inaondoka na mchezaji mwingine.
Mechi ya Azam imeondoka na Depu. Kwa sababu wale wote majeruhi. Depu alikuwa mchezaji mzuri sana, isipokuwa ana majeruhi ya mara kwa mara. Na ndio maana ameshindwa sasa hivi, kiwango chake kimefanya nini? Kimedrop. Kwa hiyo game intensity ndio inaopelekea kuonyesha sasa uhalisia wa kikosi. Kwamba wachezaji wanafikiwa na injury zao zinafanya nini? Zinapata kuonekana. Kwa hiyo wasituletee visingizio. Sisi tunachoangalia ligi ni marathon, kila mtu apambane kuelekea kwenye nini? Kwenye msimu.
Wanalalamika hivi sasa Young Africans. Hata ukiwatazama mashabiki wengine wa Young Africans wanasema hawaridhishwi na kiwango cha timu yao namna ambavyo wanacheza. Na Young Africans ukiangalia ratiba ni kama imewabana kwelikweli. Wametoka kucheza juzi tu na Azam FC, kesho na TRA, kesho kutwa tena na Mtibwa Sugar. Kwa performance hii ungaunga ya Young Africans GB 64, huoni kama hali
Kuna msimu mmoja Simba, msimu wa 21 22, 20 21, Simba alicheza vipolo 7 kwa siku 14, kila baada ya siku 2 mechi 14.
Vipolo 7 kwa siku 14?
Hey. Sasa wewe kama unalalamika ratiba unaiona ngumu, Simba kati ya Yanga na Simba nani mwenye ratiba ngumu? Simba sasa hivi anatakiwa acheze mechi 6 ugenini. Zote ni away. Simba tulianza na Prison. Tukaja na Dodoma Jiji, Dodoma. Tukaja na Yanga Zanzibar, zote hizo tatu hizo ni nini away. Tumekwenda na Singida away, mechi ya 4 mfululizo. Tulitakiwa tucheze na TRA, mechi imeahirishwa baada ya mvua kunyesha, mechi ya 5. Mechi ya 6 tunacheza Mwanza.
Na Pamba.
Mechi 6 away. Mbona sisi tukulalamika? Umemsikia mtu wa Simba kalalamika? Na hapa sio kama nalalamika, nawakumbushia tu kwamba wasilalamike. Mbona sisi bodi ya ligi tumeiheshimu? Wametupangia mechi 6 away, 6 mfululizo away bila kugusa kiwanja chetu cha nyumbani. Ndio ujue kwamba sisi ni wakubwa, sisi ni watu wa mpira. Kitakachopangwa na bodi ya ligi tunaheshimu.
Labda Yanga wanaona hii performance yao kutokuwa vizuri ni wachezaji kuto kupata game time ya kupumzika.
Sasa wewe unalalamikaje na wakati wewe una vipolo? Kuna watu wana mechi 17 sasa hivi, wewe una mechi 14, unatakiwa ucheze mechi zako ili tutai. Si umeelewa? Sasa wewe unalalamika nini? Mbona ukulalamika wakati mechi zako zimetulia? Tulikuwa tunaenda kimataifa, tunarudi hapa, unakaa wiki nzima ucheze mechi yoyote, walikuwa wanafurahia. Kwa sasa hivi ndio muda sasa wa Simba na Yanga wanatakiwa wapambane wacheze mechi zao ili tutai na wenzetu. Haiwezekani ligi inakaribia kuisha alafu nyinyi bado mna mechi huko. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa wao wakiwa kama timu kubwa. Yes, ndo mkubwa anajiita nchi hii. Sasa kama wewe ndo mkubwa wa nchi hii, sasa wewe unalalamika nini? Mkubwa ni Jalala. Kwa hiyo yeye apokee tu, aendelee kucheza mechi. Wewe unapumzika siku 3 siku 4, masaa 72 ndio sheria ya mpira.
Wanasema hata ukiangalia masaa 72 hayafiki.
Ya anafika. Masaa 72 anafika. Kwani Yanga amecheza lini?
Yanga mechi ya mwisho amecheza na Azam.
Na Azam tarehe 15.
Benjamin Mkapa.
Si ndio? 15, 15, 16, 17, 18 kesho masaa 72 hao.
Masaa 72 amefika.
Ishafika.
Kwa hiyo Young Africans ni kama hawaridhishwi na hii performance ya GB 64. Wewe unavyoangalia performance ya Yanga wanavyocheza uwanjani, pengine nini ambacho kinakuwa kinasababisha? Wengine wanasema labda kocha, mbinu haziwi nzuri kwenye baadhi ya mechi. Ni kweli wewe unaona nini?
Kocha utamuonea bwana, nenda kaiangalie Man City ya mwaka jana wakati Liverpool anachukua ubingwa. Si umeelewa? Liverpool wamebadilisha kocha, Wabadilisha wachezaji chungu mzima wameondoka. Lakini still amekuwa bingwa kwa sababu Manchester City ilikuwa haiko vizuri. Kwa nini haiko vizuri? Wachezaji wameshachoka, wachezaji hawawezi wakakupa ubingwa mara 4 mara 5 mfululizo afu bado uendelee kuwatumia wao. Kina De Bruyne wamechoka, kina Bernardo Silva wamechoka, wachezaji wengi wa Manchester City walichoka. Akawa anapigwa Guardiola yule mpaka unamuonea huruma. Umeelewa? Sasa itakuwa Yanga nani? Wachezaji wa Yanga washachoka, wametumika misimu mitano, misimu minne mfululizo wanakupa kitu. Job ule kachoka. Anatumika Yanga, Baka anatumika Yanga, wanakuja wanatumika na timu ya taifa hao hao. Shabalala ndo yule katoka Simba huku katumika misimu minne, bado misimu, yaani atakuwa na ubora kiasi gani? Kwa hiyo wale wachezaji wengi wametumika, wamechoka. Lakini sio kocha, yule kocha ni mzuri tu, kocha yuko vizuri. Tatizo la Yanga ni kikosi chake. Kikosi sasa hivi sio kipana. Leo Mudasi yule pale anacheza lakini ana injury. Analazimishwa. Pacome anacheza ana injury, analazimishwa. Kwa hiyo upana wa kikosi ndio unaopelekea Yanga inaonekana kocha ni mabovu. Kaondoka Romain Folz pale, sikafukuzwa. Saidi yule si aliondoka mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wanacheza kiujanja ujanja, lakini usiseme kwamba eti Yanga mwalimu ana matatizo. Yule mwalimu hana shida yoyote. Mwalimu ni mzuri na ni mkubwa.
Yanga wanapaswa kuzinduka vilivyo kwenye dirisha kubwa.
Shida la Yanga, mainfluencer wa Yanga au mashabiki na wanachama wa Yanga hawaongei ukweli juu ya uongozi wao. Lakini usajili wa mwaka huu Yanga wamepotea.
Usajili
Umeelewa? Leo unapomkuta mfano Nabii Meja, ukimletea Mike, Yanga sishafungwa pale. Ukimletea Mike Nabii Meja hawezi kusema kwamba bwana wachezaji wetu wabovu. Sijui umeelewa? Yaani usajili tumefeli. Hivi katika timu iliyofeli usajili kuna timu nyingine zaidi ya Yanga? Yaani ukichukua timu hizi timu kubwa hizi, kuna usajili mwingine zaidi ya Yanga waliofeli? Yanga ameingiza maingizo 6. Yote amefeli. Sijui umeelewa? Yanga wamemuingiza Celestin Akua, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Barakonte, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Nduboer, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Kouma, yuko wapi? Yanga wamemuingiza Doumbia, yuko wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo usajili wa dirisha kubwa ulifeli, wamekuja dirisha dogo, walitegemea kabisa, wakalizishwa na yule nani? Allan Okello. Wakaambiwa Simba walimuhitaji, wakaenda kati ya hela kule wakamleta. Ligi ya Uganda na ligi ya Tanzania vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Ligi ya Uganda quite different from Tanzanian League. Tanzanian League ni ligi ambayo yani ina ushindani mkubwa. Leo mchezaji ukimtoa South Africa akija hapa Tanzania, ligi ya Tanzania anaweza asicheze. Si umeelewa? Na akaonekana mchezaji wa kawaida. Si umeona Neo Maema? Neo Maema alikuwa anacheza South Africa na mpaka alikuja kwenye chani akawa captain wa timu ya taifa. Lakini umeona kiwango chake. Ligi hii watu wanafika, watu wanagonga. Umeelewa? Tofauti na ligi ya Uganda. Ligi ya Uganda watu wanachana space, watu wanafanya nini? Wanacheza. Lakini mwisho wa siku Okello sio mchezaji mbaya, isipokuwa aina ya mpira wanaocheza Yanga ni vitu vili tofauti. Kale ka Okello kangekuwa huku Simba huku. Viungo wengi, mfano huku Libese anafanya kazi yake, huku Aura anafanya kazi yake. Yule Okello mtie kati pale. Yeye awe mtu wa kufanya nini? Wa kudistribute mipira tu. Kangecheza vizuri. Si unamwona Chama? Chama kenda Yanga, Yanga kafeli. Umeelewa? Mpaka kanashindwa kupata nafasi kwa sababu gani? Aina ya mpira wanaocheza Yanga. Yaani Tanganyika mpulule twende mbele.
Yanga anacheza mpira?
Tanganyika mpulule twende mbele ndio mpira wao.
Tanganyika mpulule
Mpira wao kina Max Nzengeli ndio mpira wao. Umeelewa? Lakini Simba ndio timu inayoongozwa kwa kupiga pasi nyingi. Kwa hiyo ligi ya Tanzania ni ngumu. Ndio maana unaona Okello amefanya nini? Amefeli. Depo sasa hivi kashaanza majeruhi. Magoli anayofunga ndo kama yale. Mpaka kipa ateme ndani ya mbili afunge.
Mechi kubwa muone.
Mechi kubwa umuoni. Hamna hata mechi moja kubwa alofunga goli. Yeye anafunga na Prison, anafunga na Cosmopolitan kwenye CRDB, ndio mechi zake. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kwamba wao wanatakiwa wajipange, umeelewa bwana? Na mashabiki wa Yanga na mainfluencer wa Yanga, mimi nawashauri waongee ukweli kuhusu timu yao, wasiogope kupelekwa polisi. Umeelewa?
Nyie mna list.
Sisi wewe bwana wewe. Influencer wa Simba. Yaani Simba ikiwa inapotea yuko tayari kwa lolote. Wasiogope. Sasa leo mfano Chief Kizenga yuko tayari apelekwe Central. Yuko tayari? Mwalimu yuko tayari apelekwe Central.
Meja yupo tayari.
Meja yuko tayari apelekwe Central.
Anaogopa sana.
Waongee waone. Umeelewa? Lakini sisi huku, yani sisi Mangungu kakosea, naambua ukweli hapa mzee umebugi. Watu wamemgusa mpaka tajiri. Tajiri hapo ametukosea. Si unaona tajiri kanyoka sasa hivi. Timu inafanya nini? Yaani hii ndio lakini huku watu wewe timu imefeli usajili, wachezaji mpaka sasa hivi walioingia 9 mpaka sasa hivi wote mwakani wanatakiwa waondoke waje wengine.
Simba mnamsema
Huwezi ukabaki na mchezaji kama Okello yule, unabaki naye vipi sasa?
Mchezaji hana msaada wote mpaka sasa hivi yani. Hana msaada wowote. Kashindwa kimataifa kuisaidia timu. Kwenye ligi huku ana kigoli kimoja cha penalti. Hana assist, hana nini. Wewe unaishi na vipi wewe mchezaji? Umeelewa? Kwa hiyo hawawezi kuongea. Mimi nakwambia, mwambie aje Chief Kizenga hapa aseme usajili wetu mbovu.
Ndugu yangu njoo.
Kesho kama tujaenda kumpelekea chai.
Njoo ukiri.
Umeelewa?
Njoo ukiri.
Mwambie aseme, mwambie anambie katika wachezaji wa Yanga waliosajiliwa mchezaji gani aloingia kwenye mfumo?
Bana, ni kweli mlifeli kwenye usajili?
Sisi kwenye usajili wa msimu huu hakuna mara pote yuko feli.
Naona
Kuanzia Okello, sijui Depu, sijui nani walioingia wote mpaka sasa hivi tuna faida nao.
Koma yuko wapi? Koma yuko wapi?
Koma si hapa anacheza?
Doumbia yuko wapi?
Dumbia Subiri.
Celestine Ecua yuko wapi?
Ecua, Dumbia. Kilichowafanya mpaka sasa hivi watolewe kwa mkopo ni mazingira tu ya hii Tanzania yetu, Afrika Mashariki na Kati imewashinda.
Mazingira.
Lakini Okello mtoto wa Uganda, sijawahi kuona mchezaji wa Uganda alikuja kufeli Tanzania hii. Ukiangalia kina Okwi, kina nani wote waliopita hapa.
Ana magoli mangapi na assist ngapi?
Okello ana goli moja na assist 4. Nimemaliza. Na atatamba sana.
Assist 4 hizo kazitoa lini? Magoli yao kafunga nani hizo assist 4?
Goli la kwanza kalipata dhidi ya Singida. Sawa sawa, la penalti.
Ndio goli lake hilo.
Ndio uwezo aliokuwa nao.
Kwa hiyo kwa ajili ya kupiga penalti.
Sio kwa kupiga penalti. Okello yuko hapa kwanza kabisa, yule dogo yule ukimtazama.
Sema ukweli ukomboe timu.
Sio ukweli ukomboe timu bwana wewe.
Wewe usiogope polisi, acha ujinga wewe.
Yanga mpaka sasa hivi.
Unaogopa polisi nini? Mimi nishaingia polisi mara mbili kwa sababu ya Simba.
Bwana Mo, funga wewe.
Wewe unaogopa timu inapotea ile. Wewe vipi wewe? Mimi nimekwambia hawezi kuja kuongea ukweli, anakuambia usajili haujafeli. Usajili haujafeli, wachezaji wamekuja miezi 6 wanaondoka. Kwa hiyo Manara ana akili. Manara akili hana. Manara sikasema kabisa usajili wa Yanga wamebugi. Mbaya zaidi watu wakasema Manara anatumika Simba kwa sababu kashakuwa nini? Kashakuwa msemaji wa Simba. Akaja kuongea Bastalimba, Swaiba.
Ameongea.
Mkurugenzi wa SportPesa amekuja ameongea hilo swala kwamba usajili mwaka huu tumebugi. Yanga tunatakiwa tufanye kazi kubwa ya kufanya rishafu ya kikosi. Wachezaji wamechoka. Tatizo sio kocha, watafukuza makocha wote. Hata aje Guardiola pale.
Bana Jimmy bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, lakini waache Meja, acha uoga, ongea ukweli. Si ulikuwa unaongea ukweli wakati uko Simba wewe? Si ulikuwa unaongea ukweli wewe Meja? Anaogopa jela. Anaogopa jela. Ongea aone.